Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji ambaye unanisikiliza pale ulipo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa namna ambavyo ameendelea kukulinda na kukutunza katika maisha yako. Nami ninakuombea mema usiku wa leo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Onekana kwa mtu huyu, endelea kumpigania na kumtetea siku zote za maisha yake katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka. Amen. Pendwa msikilizaji, leo hii tutaongozwa na kichwa kinachosema zijue sababu za watu kukufanyia ubaya. Zijue sababu za watu kukufanyia ubaya. Kila anayekufanyia ubaya afanyi kwa sababu anajisikia kukufanyia ubaya. Kila ubaya unaofanyiwa kwenye maisha yako, ndani yake una sababu, ndani yake una kusudi. Kila anayekufanyia ubaya ana sababu za yeye kukufanyia ubaya. Sasa mimi nitazungumza sababu kubwa mbili. Kama unaandika unaweza kuandika. Zipo sababu kubwa mbili zinazosababisha watu waweze kukufanyia ubaya. Sasa sababu kubwa ni mbili, lakini katika sababu kubwa mbili zinaweza zikazaliwa sababu zingine elfu katika hizo sababu mbili. Kwa mimi ninakupa tu picha ama taswira fulani uweze kuwa nayo. Mtu akikufanyia ubaya, lazima sababu hizi kubwa mbili zitahusika katika ubaya ambao mtu huyu amekufanyia. Sababu ya kwanza ya mtu kukufanyia ubaya ni wivu. Sababu ya kwanza ni wivu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tusome kwa pamoja sura ya 5 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 17. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Katika wote wengine hapana mtu mmoja aliyethubutu kuambatana nao ila watu waliowaadhimisha. Mstari wa 14, waliamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Mstari wa 15, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wa hao wagonjwa. Mstari wa 16, na makutano ya watu wa mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Mstari wa 17, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejawa wivu. Wa madhehebu ya Masadukayo wamejawa na wivu. Angalia ni kitu gani hapa kinachotokea. Mitume wameachiwa kuifanya kazi ya Mungu. Mitume wanaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, na kwa sababu ya kuzifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Biblia inasema nguvu za Mungu zilizokuwa ndani ya mitume zilianza kuonekana kwenye jamii. Na zilionekana kwa sababu gani? Kwa sababu jamii ilikuwa na mahitaji. Kuna watu walikuwa ni wagonjwa, kuna watu walikuwa na shida mbalimbali, kuna watu walikuwa na matatizo. Zile nguvu za Mungu zilitumika zikawaponya wagonjwa. Nguvu za Mungu zilitumika zikawainua wale ambao wameanguka. Nguvu za Mungu zilitumika zikawatia moyo wale ambao wamekata tamaa. Nguvu za Mungu zilitumika ndani ya kanisa lake na ndani ya jamii. Na ukisoma Biblia vizuri inasema watu wengi wakamfuata Bwana kwa njia ya mitume. Watu wengi wakamfuata Yesu kwa njia ya kazi ambazo mitume walikuwa wanazifanya. Na wanasema Watu walikuwa wanawaleta wagonjwa, wanatandika magodoro, wanawalaza wale wagonjwa chini, ili Petro akipita kivuli chake kinapopita, nguvu ya Mungu iliyopo ndani ya Petro inaambatana kile kivuli, na yule mgonjwa aliyelala kwenye ile godoro anapona. Utaweza kuona ya kwamba ni jinsi gani watu walivyokuwa wengi, umati watu ulivyokuwa mkubwa, mpaka Petro kumwombea mtu mmoja mmoja ilikuwa ni shughuli. Kwa wakaona kwamba tutandike magodoro, tunapotandika magodoro tukimweka hapa mgonjwa, Petro akipita, kile kivuli chake tu kitakuwa na upako tosha wa uponyaji. Mitume wamefanya kazi kubwa, kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Lakini angalia kinachotokea hapa. Biblia inasema kikaibuka kikundi au jamii ya Masadukayo, wakuu wa makuhani, Masadukayo, waandishi na Mafarisayo. Alafu Biblia inasemaje? Inasema wamejawa na wivu, wamejawa na wivu. Na ndio maana hawakuishia tu hapo, waliendelea kupanga mipango mibaya juu ya mitume wa Yesu kwa sababu tu ya wivu wa kuona mitume wanafanya kazi ya Mungu zaidi kuliko wao. Narudia tena, jambo la kwanza litakalowafanya watu wakufanyie mabaya ni roho ya wivu iliyokuwa ndani ya hao watu. Kuna watu wana wivu na maisha yako. Kuna watu wana wivu na kazi yako. Kuna watu wana wivu na biashara yako. Kuna watu wana wivu na ndoa yako. Kuna watu wana wivu na chochote kile unachokifanya, na watahakikisha ya kwamba wanatuma mabaya kwako ili tu usifanikiwe, ili tu wasikuone kwenye hicho ambacho uko nacho. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema, mtumishi, mimi kuna ndugu ananichukia, ananifanyia mabaya mengi sana kazini, lakini kila nikikaa nikifikiria, sijawahi kumkosea yule ndugu, sijawahi kumfanyia ubaya wa namna yote, lakini mbona yeye ananifanyia mabaya? Nikamwambia, usichokijua, huyo ana wivu na wewe, ana wivu na vitu unavyovifanya kwenye hii kampuni, ndio maana anakufanyia mabaya. Na wewe pia inawezekana kuna mabaya unayofanyiwa. Chanzo cha mabaya hayo ni roho ya wivu iliyokuwa ndani ya huyo mtu. Anakuonea wivu, anaonea wivu kile unachokifanya. Lakini nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha adui yako ajipange anavyojipanga. Acha adui yako afanye anavyofanya. Lakini kwenye mwaka huu 2024 ninakutangazia kabisa, na adui akasikia pale alipo, hakuna mabaya yoyote yatakayotokea katika maisha yako kwa jina la Yesu. Na kama tayari adui alikuwa ametuma mabaya kwenye maisha yako, ninayaapisha hayo mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha mabaya yakawe mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sababu ya pili kwa nini watu wanakufanyia mabaya. Sababu ya pili kwa nini watu wanakufanyia mabaya, wanaiogopa hatima yako. Wanaiogopa hatima yako. Anayekufanyia mabaya anajua kabisa kesho yako ni ipi, na anajua yale yatakayozaliwa na kesho yako. Kwa ndio maana anakufanyia mabaya ili hatima yako isikamilike, ili usifike pale ulipofika unapotakiwa kufika, usifike pale unapotakiwa kufika. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza utasoma kwa muda wako hadi ule mstari wa 8, utaona Yesu anazaliwa na mamajusi wanapewa taarifa, wanaiona ile nyota, wanaenda. Lakini kabla ya kwenda, Herode anawaambia kwamba nendeni mkamsujudie huyo mtoto aliyezaliwa. Kwa sababu kwanza aliwaita, akajua habari zake, akawauliza, je, nilichokisikia ndicho ambacho ninyi mnakifahamu? Akasema ndiyo, aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Herode akasema, basi nendeni mkamsujudie mtoto, nendeni mkamwone mtoto, mkishamwona nirudishieni taarifa ili na mimi niende kumsalimia mtoto, niende kumuona mtoto. Wakati wale wanaenda, wakati mamajusi wanaenda, Herode huku nyuma alikuwa na mpango mkakati wa kuweza kumwangamiza huyo mtoto aliyezaliwa. Na ndio maana Mungu aliwakataza mamajusi wasirudi katika njia ambayo Herode amewatuma, wapitie njia nyingine. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Herode aliweka mipango mibaya, alishaanza kufanya mambo mabaya kwa ajili ya kumdhuru mtoto. Kwa nini anaweka mipango mibaya kumdhuru mtoto Yesu aliyezaliwa? Ni kwa sababu aliogopa hatima ya Yesu Kristo. Kumbuka mamajusi wamemwambia kwamba aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Anaiogopa hatima ya kifalme iliyopo ndani ya Yesu. Anajua ya kwamba kama hatima hii itatimia, kama hatima hii itakuwa ndiyo yenyewe, maanake mimi sitakuwa na nafasi tena, mimi sitakuwa na sauti tena, mimi sijui nitakuwa wapi, uso wangu sijui nitaupeleka wapi. Kama aliyezaliwa ndiye mfalme wa Wayahudi, mimi uso wangu Herode nitauweka wapi? Anaiogopa hatima ya Herode. Sikiliza nikwambie, maadui zako wanaiogopa hatima yako kwa sababu wanajua ukipita hapo utakuwa ni mtu wa namna gani. Wanajua ya kwamba ukisimama kuna watu watasimama. Wanajua kabisa ukiinuliwa kuna watu watainuka. Wanajua kabisa maadui zako ya kwamba ukibarikiwa kuna watu watabarikiwa, ukifanikiwa kuna watu watafanikiwa, maana utawavuta, maana utawasaidia, maana utawashika, maana utakuwa pamoja nao, utatembea pamoja nao. Wanachokifanya ni kuyatuma mabaya kwako ili hatima yako ife. Lakini nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana usiku wa leo kukuombea. Na hili ndio ombi langu kubwa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka habari za mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu ndugu zake waliogopa hatima ya Yusufu. Waliposikia kwamba Yusufu ana uwaziri mkuu, wakasema haiwezekani haka kama mwana mdogo kawe waziri mkuu, haiwezekani, lazima tumuue. Lakini ashukuriwe Mungu, baadaye hawakumuua, walimuuza wakampeleka Misri. Lakini walifikiri wameiua hatima ya Yusufu, kumbe wameiendeleza hatima ya Yusufu. Kuna wakati utafanyiwa mabaya na maadui zako, watafikiria kwamba wamekukomesha, kumbe wamekupiga hatua ya kufika kwenye kilele cha mafanikio yako. Haleluya. Mabaya yanatumwa kwako, au mtu anakufanyia mabaya kwa sababu anaiogopa hatima ya maisha yako. Anapokufanyia mabaya, analenga kuchafua na kuharibu na kuifunga hatima ya maisha yako. Na ndio maana kuna wakati mwingine ukiona mabaya usiyatazame kama mabaya, maana hautayavuka. Tazama kama ni changamoto tu za muda za kitambo, na ukuendelea kumwomba Bwana ili akusaidie utoke mahali hapo. Bwana akuvushe ili utoke mahali hapo. Nami ninakuombea usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe unanisikiliza, kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru kila mabaya ulioandikiwa mwaka wa 2024 ninayafuta katika jina la Yesu Kristo. Ninayakataa hayo mabaya, ndio hayo mabaya ninakataa, ninayakataa hayo mabaya kwenye mwaka wa 2024. Ninakataa kila mabaya, kila mabaya ninayakataa, kila mabaya ninayakataa. Mabaya yaliyotumwa usiku ninayakataa, mabaya yaliyotumwa asubuhi, mchana ninayakataa, mabaya yaliyotengenezwa baharini ninayakataa, mabaya yaliyotengenezwa nchi kavu ninayakataa, mabaya yaliyotengenezwa kwenye anga ninayakataa, mabaya yaliyotengenezwa kwenye ardhi ninayakataa, mabaya yaliyotengenezwa pande zote zile ninayakataa, mabaya yaliyotengenezwa mahali popote ninayakataa, kila mabaya ninayakataa, kila mabaya ninayakataa, ninayakataa, ninayakataa. Nami nasimama kuandika mema kwenye kazi zetu, ninasimama kuandika mema kwenye biashara zetu, ninasimama kuandika mema kwenye ndoa zetu, ninasimama kuandika mema kwenye huduma zetu, ninasimama kuandika mema kwenye taifa letu. Kila mahali ninaandika mema.
Ninaandika mema, ninaandika mema, ninaandika mema, ninaandika mema kwa jina la Yesu Kristo. Yale mabaya tuliyopangiwa na maadui zetu, ninaamuru ya kwamba mabaya hayatatupata sisi wala tauni. Mabaya hayatatupata sisi, mabaya hayatatupata sisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakataa hiyo roho ya mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji wangu. Siku ya kesho tutaendelea na somo hili. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Ulale salama na uamke salama. Lakini kama ungekuwa unatamani, kama bado unatamani kuendelea kufanya maombi, unaweza ukanitafuta kwa namba hii 06 55 91 90 17, 06 55 91 90 17. Ni mimi mwalimu na mwinjilisti Godfrey Nyange kutoka Morogoro. Amani iwe pamoja nawe. Amen.
Hosanna bukole, hallelujah. Hosanna bukole, hallelujah. Hosanna, Hosanna limambo.